Kwa safari yangu ya kufikia hapa nilianza kwangu mimi hapa kipindi niko sekondari. Baada ya kumaliza mtihani niliomba nijiunge na VETA. Uzuri nilipoomba nafasi VETA walinigea nafasi pasipo kusita, pasipo kuangalia mimi sina mikono, pasipo kuangalia mimi kwamba nitaenda kufanyaje, nitaenda kuwa changamoto kwao. Walinichukua kwa moyo wote, wakanipa nafasi. Nikaanza mwaka wa kwanza 2024, nikamaliza mwaka wa pili 2025. Kwa sasa hivi ndivyo kama unavyoniona, nimeajiriwa kwenye hii kampuni ambayo ni kampuni tanzu ambayo inahusiana na masuala ya ujuzi. Yaani hii hapa hii kampuni inaendeleza kipaji chako ambacho unacho. Hii imenisaidia pakubwa sana kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa nimemaliza sasa hivi, nilikuwa sina kazi ya kufanya, ningeenda mtaani. Ila kutokana na hii kampuni hii ya ujuzi na uwezo wa kujiingizia kipato, umeniajiri, nafanya kazi sasa hivi. Kwa shughuli zangu ninazozifanya sasa hivi katika hii kampuni tanzu ni najishughulisha na kudesign furniture. Furniture hizo ni kama vitanda, viti, meza na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na mbao. Ndio. Kwa mfano kiti hapa hivi ni design. Mwanzo wakati najifunza nilikuwa natumia penseli, nilianza kujifunza kwa kutumia penseli, ila kwa sasa na design kwa kutumia kompyuta ambayo natumia programu inaitwa ArchiCAD au AutoCAD kwenye kudesign. Wito wangu kwa serikali na kwa wenzangu, kwanza nikianzana na kwa wenzangu, kuzaliwa mlemavu sio kwamba ndo kuyashindwa maisha. Kwanza utakuwa ujikubali. Ukizaliwa mlemavu ukishajikubali, na jamii nayo itakuchukulia jinsi wewe utakavyofanyaje, utakavyoonyesha ushirikiano. So napenda kuhimiza serikali iwasaidie watu wenye mahitaji maalum, isiwaache wakae mtaani, kwani wao pia wanaweza kufanyaje, kujitegemea. Kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi nimesoma na ujuzi na design ramani, sasa hivi na design furniture na nilipwa mshahara. Sasa hivi mimi sio tegemezi kwa jamii, mimi sio tegemezi kwa wazazi wangu. So napenda kuhimiza sana serikali isiwatupe, isiwaache, iwasaidie, iangalie kwa upande wa pili. At least ianzishe. Kwa mfano kama sasa hivi VETA zinajengwa nyingi, iwaangalie pia wale wenye mahitaji maalum wapate ile elimu ili waweze kujitegemea wao wenyewe pasipo kutegemea mtu yeyote.